Ni tarehe 25 mwezi wa 6 ama Juni 25, ambapo jana Juni 24 tuliamka kukiwa na mgomo wa wafanyabiashara wa Kariakoo, mgomo ambao siku chache zilizopita ulitajwa utatokea, lakini Juni 24 siku ya jana Jumatatu mgomo ulikuwepo, kwa maana ya kwamba maduka mengi yalikuwa yamefungwa. Siku ya leo tumetembelea tena Kariakoo kujionea hali ikoje, lakini uhalisia na hii ndio hali halisi ambayo inaonekana. Maduka bado yamefungwa, ila baadhi yakiwa yamefunguliwa. Mimi naitwa Rashid Kasim, hii ni Kajenjere TV. Kutokana na mgomo ambao bado unaendelea, mgomo wa wafanyabiashara, lakini tunachokumbuka tamko la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, yeye alizungumza moja kati ya changamoto ambazo amekumbana nazo ni wafanyabiashara kumshauri awaondoe machinga ili wao waweze kufanya biashara kwa uhuru. Lakini katika nukuu yake ambayo binafsi naikumbuka, mkuu wa mkoa alisema hawezi kuwaondoa machinga kwa sababu Dar es Salaam ni ya wote, lakini pia tufanye tu biashara huku taratibu zingine ambazo ni changamoto zikiendelea kutatuliwa taratibu na serikali. Wewe kama machinga sasa ama mfanyabiashara mdogo ama mjasiriamali, ulilipokeaje ama unapokeaje swala la ama kauli ya wafanyabiashara kumtaka mkuu wa mkoa waondoe nyinyi machinga?
Kwetu sisi inakuwa sio nzuri kwa sababu hata sisi ni moja wafanya biashara dogo wadogo ikiwemo kama machinga. Vile vile kwamba ni sehemu ambayo sisi tunatafutia riziki kuishi, na kiujumla inakuwa ni changamoto sio nzuri kuondolewa kwetu sisi. Na hii changamoto nyingine ya kufungua kwa maduka kwetu sisi pia bado inakuwa ni changamoto kwa sababu tunauza biashara ndogo ndogo kutegemea na watu wa maduka, na sasa hivi wamefunga, inakuwa ni ngumu kwenda tena kununua mali ambayo uliuza. Kwa mantiki hiyo kwamba sisi tunategemeana na wenzetu ambao mpaka dakika hii wana mgomo wao kufunga maduka, ina maana kwetu sisi tena inakuwa ni maumivu kwa sababu tunauza mali, hatuendi tena kununua, tunakaa na hela. Mwisho wa siku tunatumia na hela zenyewe, inakuwa sio nzuri sana.
Sawa, kwa hiyo unadhani labda kwa sababu serikali ilitolea tamko jana ambapo mchana tunakumbuka wakati mkuu wa mkoa amekuja hapa Kariakoo alisema viongozi wa wafanyabiashara wapo Dodoma kukutana na waziri wa viwanda, lakini pia waziri wa fedha na kamati ya bunge ambayo inahusiana na masuala ya viwanda na biashara. Jioni ilitolewa tamko la kwamba TRA wameambiwa wasubiri kwanza, wasiendelee na utaratibu wao ambao walikuwa wakiendelea mwanzo mpaka pale ufumbuzi utakapopatikana, lakini biashara ziendelee kama kawaida. TRA kwa upande wako inakuathiri vipi?
Kwa upande wangu mimi huwa sio sana, kwa sababu kwamba sisi huwa tunanunulia dukani kwa wafanyabiashara wakubwa wenye maduka na mastoo yao makubwa. Kwangu mimi nahisi kwamba inanibana kulingana kwamba kwa sababu wale wenzetu wafanyabiashara wakubwa inawakosi, huenda hata mimi kawa inanikosti kulingana kwamba wale wasipofanya biashara na mimi ni ngumu kufanya biashara. Kwa maana hiyo kwamba sisi tuombe uongozi wa juu uweze kusimamia hili swala liende vizuri, kwa sababu mtu hawezi akafunga duka bila sababu. Kwa hiyo kama kafunga anahitaji kile ambacho anakitaka kipatikane. Kwa maana hiyo yote kwa yote tunasubiria maamuzi ya wakuu walioko juu. Si hatuna shida, tutapambana na hali yetu hii hapa mpaka wakubwa watakapoamua, tutaendelea na maisha yetu mengine.
Kimsingi kinachokuwa kinatokea ni kwamba wananchi wanaona matamko mengi yanakuwa yana mantiki ya moja kwa moja kuleta mabadiliko, si umeelewa? Kwa matamko mengi yanakuwa yamekaa labda katika hali ya kupoza na sio kuondoa tatizo la moja kwa moja, kwa sababu mara ya kwanza hapo tukikumbuka waziri mkuu alijaribu kuliongelea, lakini ikaundwa kamati, lakini bado ukianza kuangalia unakuta ni vitu ambavyo vinakuwa stili havitekelezeki. Sasa kwa sasa wananchi au sisi kama wafanyabiashara tunakuwa tunataka hitimisho la moja kwa moja, la moja kwa moja. Sasa haya mengine matamko tunaona yapo katika msingi ule ule wa mara ya kwanza sana.
Kwa sababu mkuu wa mkoa naye ana mkubwa wake, sisi tungeomba mkubwa wake huyu Mama Samia aje tuzungumze naye, ndo awakumaliza kero za wananchi, kwa sababu yeye tumemchagua sisi, hajachaguliwa na mkuu wa mkoa. Sawa.
Kwa hiyo tungemuomba yeye aje atatue kero hizi kama Magufuli alivyokuwa anafanya, anakuja anaangalia kero za wananchi anatatua, sio kujifichia, sio kujikalia huko maofisini, anaendelea na biashara zake, anaalikwa kwenye mialiko mingine anaenda, wakati kwenye kero kama hizi haji, inakuwa hai make sense. Si anaalikwa kwenye mialiko ya kina Makonde Boy huko kwa kina Wasafi anaenda, lakini kwenye kero za wafanyabiashara haji, wakati hela zenyewe ndio ziko huku Kariakoo. Jicho la Tanzania liko hapo Kariakoo. Kwa cha msingi inabidi mama aje hapa tuongee naye ndio tupate mwafaka. Hiyo. You understand?
Kwa hiyo unasema kwamba paka Mheshimiwa Rais aje ndio mzungumze naye.
Akija yeye inakuwa at least kidogo inakuwa ina make sense. Sio kwamba anatuma tuma wengine hao, kwani yeye hana miguu? Yeye naye ana miguu, inabidi aje hapa tuongee naye. Yeye ni mtu kama sisi, naye amezaliwa na sisi tumezaliwa. Kwa hiyo tumemteua ili amalize kero kama hizi.
Madhara ya hiki ambacho kinaendelea ambapo bado maduka yamefunga na huduma zinakosekana. Madhara kwa maana ya upande wa walaji, kwa maana ya wananchi, lakini pia kwa wewe mfanyabiashara ambaye bado umefunga biashara zako.
Madhara kwetu bado ni madhara, kwa sababu familia bado kule kuna njaa, inabidi uuze upate faida, ununue chumvi nini, sukari, familia endelee kula. Sasa hata serikali pia inakula hasara, kodi nini, mambo mengi yanasimama.
Ndio maana jana mkuu wa mkoa alishauri akasema basi kama ni hivyo, tunafahamu kuna wazazi nyumbani, kuna watu ambao wanaumwa, ni vema mkafungua wakati serikali inaendelea kushughulikia hizo kero zenu.
Tutafungueje wakati ukifungua tu ukiuza TRA wanakamata mzigo, hata kama na risiti wanasema risiti hazitoshi, wakati hawajui wao wewe ulichouza umepata faida shilingi ngapi, umejumua shilingi ngapi, hawajui wao, wanakamata tu. Kwa cha msingi sana inabidi kero hii aje atatue mheshimiwa mwenyewe. Hawa TRA kwani kwao wao kule hawapati posho? Hadi wakamate ndo wanapate posho. Kwa mimi nafikiri ushuru ungekuwa unalipwa moja kwa moja huko huko bandarini, kiwango kikubwa.
Una taarifa za viongozi wa wafanyabiashara ambao walikuwepo Dodoma?
Hizo zipo, lakini lengo langu mimi nilikuwa nahitaji yeye mama mwenyewe awe anakuja kwenye masoko haya, sio anatuma vijana wake. Sisi wale tunasema vijana wake, umeona, sisi hatutaki vijana wake, tunataka yeye mwenyewe tuongee naye ili atatue ile tatizo, ili kila mmoja afanye biashara kiuhuru, ili hata ushuru usiwe mkubwa sana. Kwa hiyo ina maana kwamba serikali inategemea hela kwetu, sisi hatutegemei hela kwao. Sasa inatuumiza sisi wananchi, umeona. Kwa hiyo inatubana mno, ndio maana tumefunga hivi. Tunataka na yenyewe hata kama inakula kwetu ile kidogo, na sisi aituachie kidogo. Umeona? Changamoto ni nini? Unaweza kufungua wanaacha siku mbili tatu, baada ya wiki wanaanza upya. Umeona, changamoto ndio hiyo. Kwa kumbe inabidi mama atamke mwenyewe kusema bwana, sitaki wananchi wangu wasumbulie kwa hiki na hiki, sio kwamba kutume vijakazi wake. Umeona vitu kama hivyo. Mama tumemweka pale, tuna sababu.
Wewe muamini waziri wa viwanda ambaye ndiye mwenye dhamana sasa.
Tunamwamini, lakini naye anatumwa na mama.
Ni mjasiriamali mdogo mdogo, sio ofisi kubwa, sio wewe mwenyewe unaiona, umeshaona. Kwa mimi kama mimi najitetea upande wangu kwa sababu nategemea familia hapa hapa, kila kitu hapa hapa. Kwa hiyo kusema kweli sina maneno mengi ya kuongea kusema kweli kaka.
Sawa. Kwa hiyo wewe unaona ni sahihi kwa hiki ambacho kinaendelea, kwa maana ya kwamba mkuu wa mkoa yeye aliwaomba wafanyabiashara akasema serikali inaendelea kushughulikia matatizo yenu. Kwa hiyo ni vyema nyinyi mngefungua tu. Wewe kama mjasiriamali mdogo ambaye wewe umeamua kwa sababu unafahamu ndio ugali wako unapatikana hapa, unaona hiki kinachofanywa na wafanyabiashara na kile ambacho serikali imewaomba, kuna utofauti gani hapa? Kwa sababu serikali imeomba waendelee kufungua wakati changamoto zinatatuliwa, lakini wao wameendelea kugoma. Unahisi usahihi uko wapi hapa?
Kwa upande wangu mkuu siwezi nikaongea maneno mengi sana kwa sababu na wenyewe wangehojiwa, kwa sababu sisi hapa tuseme kuna pande zote, tuna pande mbili sawa. Kuna wafanyabiashara wadogo na wafanyabiashara wakubwa, umeshaona. Labda mngekaa hao wafanyakazi wafanyabiashara wakubwa, mngekaa mngefanya mkae kikao nao, umeshaona, muwasikilize shida bwana ni nini ni nini ni nini, mkae mambo sawa tu.
Kuna hili la ambalo jana mkuu wa mkoa alilizungumzia akasema amekuwa akipewa taarifa ya kwamba wafanyabiashara wao wanataka machinga waondolewe Kariakoo.
Ndio waondolewe Kariakoo.
Sasa wewe kama mfanyabiashara mdogo, kwa maana upo katika kundi la machinga, hili la nyinyi wafanyabiashara kutaka muondolewe, wewe binafsi unalipokeaje?
Kwa upande wangu ukisema tuondolee wakati huku ndo napatia riziki inakuwa haileti maana. Umeona, labda kama ndio wanataka kwamba wafanyabiashara waondoke, labda na wenyewe wajitenge, wafanyabiashara wakubwa wao kivyao na sisi tuko vyao.
Basi kama ndio hivyo, si wafanya biashara wadogo wadogo tutengwe sehemu zetu. Kama ndio hivyo, labda hataki kile changanyikeni, sio najua.
Sasa mkuu wa mkoa alizungumzia swala la kwamba yeye alitoa ushauri kwamba ni bora wakati serikali bado inashughulikia matatizo yenu, ni bora nyinyi mkafungua tu biashara. Ili wewe wazo lake wewe ulilionaje?
Niliona kwamba ni sawa tu.
Wazo alilolitoa la kwamba ni bora mkaendelea na biashara wakati serikali inaendelea kuwashughulikia changamoto zenu.
Ndio.
Sawa, hem tuzungumzie sasa kwa engo ndogo. Hem zungumza kwa urefu kidogo, madhara gani ambayo yanampata mwananchi kwa huu mgomo wa maduka kuendelea kufungwa?
Watu watakufa na njaa.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Amiri.